Katika historia ya Uganda kuna hadithi moja ya upendo na usaliti ambayo imejaa siasa, vita na tamaa ya madaraka. Hadithi ya Yoweri Museveni, Kizza Besigye na mwanamke mmoja aliyewaunganisha, Winnie Byanyima. Je, ni kweli kwamba Winnie alikuwa sehemu ya upendo wa kisiasa kati ya Museveni na Besigye? Karibu kwenye uchunguzi huu wa kipekee. Mwaka wa 1980 Uganda ilikuwa katika vurugu. Museveni akiwa kijana shupavu alianzisha vita vya msituni kupindua utawala wa Milton Obote. Miongoni mwa waliomuunga mkono alikuwa Kizza Besigye, daktari mchanga mwenye ndoto kubwa. Lakini pia kulikuwa na mwanamke mmoja, Winnie Byanyima, msichana mwenye akili za hali ya juu aliyekuwa mwanamapinduzi na aliyekaribiana sana na Museveni. Lakini uhusiano wa karibu kati ya Museveni na Winnie ulikuwa wa aina gani? Wengine wanasema ulikuwa wa kisiasa tu, lakini wengine wanadai kuwa ulikuwa wa kimapenzi. Hakuna ushahidi wa wazi kwamba Winnie na Museveni alikuwa na uhusiano wa kimapenzi, lakini ni wazi kwamba waliheshimiana sana na walifanya kazi pamoja kwa ukaribu mkubwa. Ingawaje hivi majuzi aliwahi kuja kuzungumza kwamba ni kweli alishaikuwa kwenye mahusiano na Museveni.
Long time ago I had a relationship with President Museveni, and yeah, I did. But what relevance was it there? President Museveni is somebody I have known since I first became aware of the world. He was in my home, visiting our home. This is a relationship that I had so many years ago, and my views about it is that it was a normal relationship with some challenges, and I left it.
Kizza Besigye alikuwa miongoni mwa watu wa karibu wa Museveni, lakini baadaye akapendana na Winnie Byanyima na wakafunga ndoa. Ilikuwa ishara ya mapenzi au uasi wa kisiasa? Wengine wanasema kwamba Museveni hakufurahia ndoa ya Winnie na Besigye, kwani Winnie alikuwa mmoja wa watu waliomwamini sana. Wengine wanasema kwamba Besigye alimuoa Winnie ili kuonyesha kujitenga kwake na Museveni kisiasa. Haijulikani ikiwa kulikuwa na hisia zozote za kimapenzi zilizobaki kati ya Museveni na Winnie, lakini jambo moja ni dhahiri: baada ya ndoa hiyo, urafiki kati ya Besigye na Museveni ulianza kufifia. Mwaka wa 1999 Besigye alitangaza waziwazi kwamba Museveni alikuwa ameacha misingi ya demokrasia. Alipokuwa akianzisha harakati za upinzani, Winnie pia alijiunga naye, jambo lililowafanya kuwa maadui wakubwa na Museveni kisiasa. Kuna watu wanaoamini kuwa uhusiano wa karibu wa zamani kati ya Museveni na Winnie uliathiri uamuzi wa Besigye kujitokeza kupambana na Museveni kisiasa. Lakini ukweli ni kwamba Besigye alikuwa na tofauti za kimkakati na Museveni kuhusu mustakabali wa Uganda. Je, haya ni mapambano ya kisiasa tu au kuna hisia za zamani zinazoendelea kufukuta chini ya pazia? Katika hadithi hii kuna maswali mengi yasiyo na majibu. Je, Winnie Byanyima alikuwa tu rafiki wa Museveni au kulikuwa na zaidi ya urafiki? Je, ndoa yake na Besigye ilikuwa hatua ya kisiasa au ya kweli? Lakini jambo moja ni hakika, uhusiano huu wa watu watatu umeathiri siasa za Uganda kwa zaidi ya miongo mitatu. Mara nyingi wanawake wanapotajwa kwenye siasa inakuwa kuhusu nani aliyetoka na nani, lakini tunapaswa kukumbuka kuwa Winnie Byanyima ni mwanasiasa na kiongozi mwenye mchango mkubwa nje ya uhusiano wake na Museveni au Besigye. Je, unadhani Museveni, Besigye na Winnie wamefungwa katika upendo wa kisiasa uliojaa usaliti, au haya ni mapambano ya kawaida ya madaraka? Acha maoni yako.